Global TV imezungumza na msemaji wa familia Emmanuel Zabron ambaye amezungumza zaidi kuhusiana na msiba huo.
Marehemu alikuwa na shida ya maradhi ya moyo, yamemsumbua tu takriban wiki 2.
Ndio.
Ilikuwa ni Ijumaa alipata lift kutoka Bugando kuja Jakaya Kikwete hapa, ndo akaanza kumwatendi jana, mpaka jana asubuhi aliingia theater kwa ajili ya upasuaji wa kuondoa shida iliyokuwa kwenye moyo, lakini kwa bahati mbaya alipoingia chumba cha upasuaji alikuwa ameshafariki. Tunashukuru. Tutazika nyumbani Kahama. Kwa sasa msiba utakuwa Mikocheni, maeneo ya kota za TPBC pale ndani ndo utakuwepo kwa muda, lakini tunafanya utaratibu, watu watakuja kuaga hapa baadaye, nadhani kesho wakati tunasafirisha.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Hii ni